Ongea juu ya mambo yanayoweza yanaweza kukufanya ukaheshimika, yanaweza kukufanya ukaheshimika, na tutasoma mambo hayo ambayo yalimfanya Sulemani aheshimike, yalipoonekana yeye ameyafanya. Na mambo hayo ambayo aliyafanya katika kitabu hicho cha Sulemani na katika kitabu hicho cha Methali, anaiita hekima ya Sulemani. Kwa hivyo hekima inayokaa ndani ya mtu humfanya mtu aheshimike. Sasa Kiingereza nimetumia neno moja sana sana na nitaendelea kulitumia, ni kwamba you have to demonstrate your wisdom. Kiswahili fanyiza, kufanyiza. Hekima ambayo mtu hafanyizi haionekani na haiheshimishi mtu. Silent wisdom. Somehow, though kunyamaza pia ni hekima. Nitakuja kwa hiyo, hiyo ni subject nyingine. Types of wisdom. Nitakuja kwa hiyo. Lakini hii ni mambo yale ambayo mtu anafanya ndio ajulikane kwamba ana hekima. Hekima ya kunyamaza ni hekima. Lakini sasa hapa inatakikana ufanye kitu ndio watu wajue huyo baba ana hekima. Sunday nikafundisha, alafu nikaomba wale mliona kwa mtandao. Niliomba maana nilisikia kuna watu wanazuiwa. Wanazuiwa. Eti shetani anawafanya wakae mahali mwaka nenda mwaka rudi, mtu hashtuki, haamki, hajielewi, miaka inasonga, hafanyi kitu. Ajabu kabisa, mtu anakufa, anazikwa bila hata kufanya kitu. Wacha nitamke kitu, na pia nitatamka kwa hekima. Yesterday we had a discussion ambao mara nyingine hiyo inaitwa family health discussion. Na kama wewe hujakuwa na hiyo family health discussion, ni muhimu sana. Any father, any parent awe na family health discussion. Baba, leo unaweza kuwa na family health discussion with mama, mkiwa wawili. Lakini family health discussion kama na vijana wakubwa kama wewe mzee ni nzuri, lakini mara nyingine huwa iko moto, maana kila mtu anaongea moyo wake, so mpaka uwe na moyo mkuu kukumbatia yule mwingine. But that discussion is very healthy in the family. So yesterday we had it. Nikajipatia nafasi ya kusikiza one of them. Let me tell you this. Baba Dama, Baba Jimmy, Mzee Willy, Gonde, niruhusu tu na wataja hawa. Mama Sheila, is treasure to listen to your daughter or your son. Ndio utajua, oh, kumbe mimi mwana Ngonde niko, lakini kumbe hapa nikafunga macho leo, usifunge, lakini nikafunga macho leo, kumbe boma hili mtaacha mtu wa sawa, ama kumbe sina mtu sawa. Nipe mkono mzee. You see, you can only know that if you have family health discussion.
Most parents, they fear. Family health discussion si mambo ya macho na matumbo, digestion, sijui magoti, haihusiani na mambo ya physical health. Ni health, afya ya maisha, mahali mmetoka, mahali mpo na mahali mnapoonekana mwaelekea. So when you discuss that, upate maoni ya kila mtu. That is the greatest moment for every parent ambaye ana watu wazima. Hata wale mko mtandaoni, hear me. Allow me nisonge kidogo. And especially parents who are saved, wazazi waliookoka ni waamini wa Bwana na wana vijana na mabinti ambao nao wameokoka. You can have this powerfully. Maana muna ile nani ya kuaccommodate one another. Hata kama atakwambia baba kuna shida hivi na hivi, mami kuna shida hivi na hivi. Kwa sote nyinyi niangalieni. Maana sasa niliuliza mimi, pepo huyu ama ni wa kawaida? Kaambiwa ni wa kawaida. Haya, mbona mwangalia huyo? Sasa na draw attention. Pole kwenye mtandao. Huku kwetu huku kuna tumbili, ndio hao tunaongea juu yake. Niangalie. So, if you don't have that family discussion, na nyinyi mmeokoka, you are missing something. Sawa? So nikaangalia, nikasikiza, nikasema, this is great. Moyo wangu kule ndani nikasema, this is great. Don't this man, hii kimya kimya yake amestore mambo mazuri hivi. Baba Kulunu, nilisikia kufarijika sana. Let me tell you, nilisikia kufarijika sana. Let me tell you something. Ile alitamka ikanitia moyo. Alafu niendelee. Listen. Akasema hivi, mzazi yoyote, alitumia neno yoyote, huwa moyo wake, furaha yake ni kwamba nikaondoka leo, yule niliyemwacha ataendeleza ama atapunguza, atamaliza nilichoacha ama ataendeleza nilichokiacha. Akasema yes God. Hata kama ni wewe baba, si ungefurahi ukisikia mwanao wa kiume anaongea hiyo kwamba huyu anaelewa, hata kumpa zawadi, lete mkono. Baba, ungefurahi wewe? Au sikie Peshi akisema maneno haya? Mzee utafurahi, utafurahi? Yes. Kwamba yeye anajua mzazi yoyote, that is wisdom. Kama baba amedemonstrate wisdom, will you also apply wisdom kuendeleza kile ambacho mzazi ameacha, kione hekima iongezeke, si ati ipungue. Basana, am I speaking? Are you happy, Baba? It is is it sinking? So Pastor Benjamin, tusome. Unajua watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu hawataki kuongea sana habari ya hekima, lakini hekima ndio yenyewe in life. Tutasema haleluya, praise the Lord, haleluya, ya haleluya, tutazifanya tuende haleluya, sawa, lakini wisdom, wisdom ya kufanyiza. Yes, First Kings chapter 10 verse 1 to 5. First Kings chapter 10 verse 1 to 5. Silamaka mbuzi siselekea mofono nazi zaya manazo ukufuna lilaze ayama nani.
Sawa. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili Amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Alipomfikilia Suleiman, akamzungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Suleiman akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilolificha mfalme asimwambie.
Akamfumbulia maswali yake yote. Yes.
4. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman,
Naye alipoona hekima yote ya Suleiman, ngojea hapo hapo. Hiyo ni part 1 ama phase 1. Kumfumbulia yote yaliyokuwa ndani ya moyo wake, ijapokuwa alikuwa anamjaribu. Hiyo ni hekima ya uvumbuzi, hekima ya ufunuo. Solomoni alikuwa nayo. Malkia wa Sheba akaiona, mamvuzize akaiona. Sasa kuna hekima sasa, akageuka. Karibu baba, urekebishe. Akageuka sasa. Biblia inageuka sasa ikuonyeshe part 2 ama phase 2. Aha.
naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga.
Ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga. Hiyo sitarudia sana. Kama umekuja leo ndio mwanzo kusikia, sikia na kusikia vizuri. Kujenga nyumba ni muhimu na ni baraka. Hiyo ni sehemu ya hekima. Waambiwi ujenge ghorofa, waambiwi ujenge digital Mozambiki. Unaambiwa hivi, hata kama ni kajumba kadogo, lakini kapendeze. Haleluya. Iwe mtu akipita anataka kutupa macho kwako. Usiseme huyu baba alizaliwa katika nyumba za ghorofa. Mimi unayeniona hapa leo, maisha yangu na mke wangu tofauti kweli, lakini ukoo huu watu hawa ni wale wamejifunika majamvi. Hawa majamvi yenyewe wamejifunika. Wanafikiri tumetoka wapi nyumba zikivuja? Lakini ninachokwambia ni hivi leo, sikia, amen. Ili ujulikane una hekima, ili ufurahie hekima iliyo ndani mwako, jijengee kakitu, hata kama ni nyumba ya fito, lakini je, yapendeza?
Amen.
Imekandikwa vizuri, imepigiliwa vizuri, kama ni matofali ya kuchoma, kini kazuri kanapendeza, ama iko shagala bagala. Narudia neno hilo sana. Haleluya, ameni. Na kama ni matofali yale ya kwenu, yale inasema yale ya kwenu, maana kuna ya kwenu hayajachoma, lakini hayo ndio ya kwenu. Je, kuna kakitu kazuri ndani ya hiyo nyumba? Mpangilio ukoje?
Amen.
Hii mingi.
Amen.
Kama na wasichana na wavulana, je, are you aware wana rumu yao ya wasichana? Kuna rumu ya wavulana na rumu ya baba na mama. Ni hekima hiyo. Usiweke mchanganyiko, utaharibu maneno, si hekima.
Amen.
Nimekwambiaje? Si lazima nyumba iwe kubwa, lakini kama unajua Mungu kakupa neema, kakubariki na wana wa kike na wana wa kiume, tengeneza hata kama ni vyumba ni vidogo, lakini kila mvulana, wavulana wawe na rumu yao na wasichana wawe na rumu yao. Hiyo ni hekima. Na wewe na mama rumu yenu, mkinong'onezeana maneno yenu, haungududu haungududu, ni huko haungududu, ni huko kwenu, si haungududu hungududu, isikiwe na watu wote. Haleluya. Sio ukiwakusanya asubuhi mnaongea, wanakwambia baba, hata nilisikia mkiongea. Si hekima hiyo bwana. Natoka hapo, nimeongea hayo kwa sababu ya wewe ambao umekuja leo. Namba 2,
Na chakula cha mezani pake.
na chakula cha mezani. Haleluya. Si pishori, maandalizi ya chakula. Acha nisimame hapo kwa sababu maandalizi ya chakula bwana yanaongea hekima iliyo ndani ya mtu. Hii nayo napita kwa haraka kwa wewe umekuja leo. Kama ni chai, majani yamechemka.
Maana kama ni chai, uifyonze, natumia neno hilo la kufyonza, ni la kipwani. Uifyonze majani mengi, chai inatoka, ni nyekundu. Hakuna hekima.
Amen.
Mboga inawekwa mafuta mengi ndio ijulikane kwamba wajua kupika. Kumbe ndio umeanguka mtihani. Siku hizi watu hawali mafuta, hawataki kupimwa waonekane na makolesterol.
Amen.
Waweka chumvi nyingi, maana ulikuwa mtandaoni. Mpaka ukiibwaga hivi buu hukuwa uko busy hapo naangalia politicians.
Amen.
Napita maana huko nilimaliza.
Amen. Amen.
Hebu ngoja kidogo. Baba Mlu, nakutuma wewe. Ingia hapo ndani lete kikombe. Kama wewe ni mwana wa kike, ungali unabeba kikombe namna hii, kusabu wageni. Hii si hekima.
Amen.
Unajua nyinyi mko Amerika? Germany, sawa. Sasa nafundisha watu Kenya.
Amen.
Huku Kenya nahitaji tujue mambo haya. It looks very minor, but they need to learn this.
Amen.
Ukifanya hivi wewe umejikosea.
Amen.
Maana hatujui umeshika shika nini. Hii ilipitwa na wakati.
Eh.
Hii imepitwa na wakati kabisa hii. Lakini nishangaa nikaenda mahali nikiwa mgeni. Ina church. Yule mama aliyetusafu alishika hivi. Nikajua hapa there is a problem. Hata tukawa kiroho kuruba shika baya mamaza hapa. Nikalala hivi. Na mama na na ushike hivi. Nikuonyesha kiroho uko sawa, lakini kuna ufahamu unaoitwa hekima kidogo unahitaji ufundishwe. Na yote ni mchungaji wako.
Amen.
Niruhusu niseme hivi, mengine ambayo tunayaona ukifundisha ni kama unafundisha mambo rahisi sana. Those are the things.
Amen.
Amen. Kikombe ni hivi, kupokea shika hapa.
Amen.
Ndio shikanishe mkono huu.
Amen.
Unashika hivi. Hata nilikuwa haraka sana pastor. Unajua baba nilikuwa haraka, ulikuwa haraka gani?
Amen.
Kama ni watu wawili wako hivi, kwa nini chakula ambacho umekisaa upeane mkono huu na mkono huu mpatie aliye huku? That is very bad. Mpaka anajiuliza, kwani nimewekewa nini?
Amen.
Si ujipange huko huko jikoni, jipange. Ukitoka na mufakata muvindeza nyinyi wa mama mbuzi na tena.
Amen.
Maandiko anasemaje? Mwachie wa mama wachanga haki.
Akili.
Hii ni kazi yenu hii. Maana nyinyi ndio mama damu, nyinyi ndio mnatia
Amen.
wale wachanga ndio mnawaambia.
Amen.
Kwa sababu mimi ni baba nayajua nayafahamu.
Amen.
Jipange kule ndani. Hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Baba tunamfahamu. Yake baba ameongea sana, hata kula sana, hata kula. Mimi niekee kadogo tu. Si mnatoa mimi mfano, lakini ni watu wengine wamekuja.
Amen.
Jipange vizuri, kama ni ya Pastor Kino mpe.
Amen.
Usifa, don't swap.
Amen.
Swapping itakupa heshima mbaya sana. Mpaka anakula na shaka, mbona imebidi hivi? Haya. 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 Sasa mimi uangalie hivi, nasema Yesu wa Nazareti. Hapa Mungu nisaidie leo. Mimi nitakula tu na ni Yesu ni Bwana. Na unajua hiyo Yesu ni Bwana. Tutafika mahali I will not eat.
Amen.
Mungu haja niruhusu. Lakini siku Mungu akiniruhusu uswabu hivi, kwambia by the way mimi nilikuwa nasikia nisamehe.
Amen. Amen.
Kama hujafundishika mpaka leo, you swab the food. As you serve. Nitakupa sababu. Na huwezi kunilazimisha kula chakula. Umenipa sahani ya mkono huu, mkono huu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen kidogo. Wacha nipite, maana hiyo nilikuwa nishafunza. Lakini hii sikuisema.
Ndio nakwambia hata nikarudia nikarudia, still kuna kitu wewe utapata.
Amen.
Twende namba 3.
Na watumishi wake walivyokaa.
Kwa hivyo watumishi wake walivyokaa, yaani ni hivi. Amen. Watumishi, Malkia wa Sheba aliangalia vile watumishi wake walivyokaa, wale maaskari mlangoni, sitting room, sitting of the staff or servants.
Amen.
Hii tunaita hekima ya mpangilio. Kama unaandika, hekima ya mpangilio inatakikana. Kama hata ni kampuni ndogo, mpangilio ukoje ya ofisi, the sitting arrangement, how is it? Hata wakati unafanya introduction, unaanza na nani? Unaanza na yule kulingana na jinsi vyeo vyao vilivyo, na ndivyo watu walivyopangwa. Kama ni kwa sherehe, kama ni kwa sherehe, the sitting arrangement lazima iwe well organized.
Amen.
Hospitality ministry na organizing secretary, yeye ndiye anatakana awe anaelewa mambo haya ya hata hiyo sitting arrangement. Baba Jimmy, njoo angalie leo, njoo tu, hata kama njoo, simama hapo uangalie. How are you seeing it? Kule unaona ushers wangapi? Kuna group kule, kuna maandamano kule. Nenda kakae baba. Thank you so much. All this is wisdom.
Amen.
This is now practical wisdom. Hata wewe mwenyewe ukiangalia, yes.
Amen.
Hujaambiwa mega church. Kama huwezi kupanga watu wachache, hata hiyo mega church ukipewa itakushinda.
Amen.
Madam, I want to remind you, katika ile sherehe ya Dennis, how was it that day? How was the arrangement? Sema wewe, ni mimi nilipanga na watu wangu. Unajua hekima, watu waangalia. Ukiona mtu wale wenye vile vitambaa tunawaita, wanaweka hapa, wanajipanga vizuri hapa, wanapanga. They are using wisdom, tunaita skill. Kitu wamefunzwa, mwingine hajafunzwa, aliona kidogo akafanyiza, akafanya practice, akakosea kosea, akakosea kosea, na kadiri alivyokosea kosea ndo anaendelea kujifundisha.
Amen.
What am I saying? Arrangement muhimu kwa sherehe yoyote, kanisani, kwa sherehe yoyote, hata ndani ya ofisi. Sitting room kwako, sitting arrangement.
Amen.
Wageni wamekuja. Kama unajua Baba Jimmy anakuja na mama, hebu jipange. Mufaka.
Amen.
Jipange mapema, watakaa wapi?
Amen.
Wewe na mkeo mtakaa wapi? Na Baba Jimmy atakaa wapi?
Amen. Amen.
Kwa HBC, sitting arrangement is very important. Si watu kuingiliana hivi, haya watu wasimu wachungaji sasa wanagongana huku. Sasa what is this? Sisi kama mnajua mchungaji atakuja, Pastor Benjamin atakuja, ni mtu na heshima zake, na hicho kiti ni cha baba Benjamin anakuja.
Amen. Ndio.
Kwa hivyo atakaa hapo hapa, hata tumesikia baba naye anakuja hapa. Hiyo ni hekima.
Amen. Amen.
Hiyo ni hekima. Mwenye lile boma, ile HBC pale mmeenda, hekima ya yule mtu ndio inaangaliwa na kiongozi wa HBC. Mambo haya ni madogo madogo, lakini haya mambo ni muhimu katika sherehe yoyote, hata katika hali ya misiba. Arrangement, sitting arrangement. Hivi vitu ukiangalia hapa, hivi vya hapa mbele rangi yake ni tofauti, vikaja hivi pa mpaka mwisho, alafu kati pamoja.
Yes baba.
Amen.
Maana yule naye aliyeonyeshwa hapa yuko sawa na roho amejaa ndio.
Amen.
Sasa alafu sasa nyuma, alafu nyuma ya pale, alafu nyuma ya hapa.
Amen.
You know why? Kama mko kwa mtandao, ni ulimwengu unawaangalia.
Amen.
Huwezi kupanga mixing colors. Sasa inaonekana hivi. Yaani hapa kuna punguani, tusameni. Maana hii wisdom ya hapa ndio huko ndani. Poleni kwa hilo, lakini pia inasaidia.
Amen.
Maana mpaka nikukasirishe ndio waache kufanya mambo shagala bagala.
Amen.
Mbona hii siweki huku? Praise the Lord. Wewe utafanya baba utafanya, lakini what is this? It's not supposed to be here.
Amen.
Unaona my administrator alipoona kashida akaja haraka. Kaondoa, maana inaharibu.
Amen.
Somebody is here.
Amen.
Mama Mario, naona unaangalia chini. Unasikiliza? Thank you, mama. Are we together? Inakusaidia ama unasema imepitwa na wakati?
Amen.
Kidogo. Even the instruments here. Even the instruments. Kiona ile inatoa sauti wapi, inapeleka wapi, ile ina serve wapi. All this is wisdom. All this is wisdom. If you mess up, if you don't have the wisdom here, you mess up, alafu unaingia gharama kubwa hapa, zaidi ya 50,000, zaidi ya 60,000, 70,000. Kwa sababu you lack wisdom. Hekima ya kufanyiza. Tuko sote. Hapa nimesema you must spend time to prepare the city. Hii andika. Si mambo ya haraka haraka. Pakala pakala pakala. Kama ni utatoa kitu kibaya. Spend time planning, setting the arrangement. Ndio ikuheshimishe. Ikuheshimishe. Maana title ni hiyo. Mambo yanaweza kukuheshimisha ukapewa heshima. Hebu nienda haraka kidogo bwana. Nienda haraka kidogo. Nimeongea habari ya upishi. Kwa nini watoto wa mama mdogo wanaanza upishi saa 9, saa 8? Pilau iliyopikwa na mtoto wa mama mdogo na pilau iliyopikwa na mtu ametoka kazini ya 30 minutes. Na yeye pilau yake ameanza saa ngapi? Baba, utaonja urambe vidole. Kasupu kamtuzi, inaitwa mtuzi. Mtuzi, yani stew. Mtuzi uliopikwa na mtoto wa mama mdogo. Samaki aliyokukaangia. Virutubisho vyake kwanza vikawekwa ikiwa mbichi kabla haijawekwa kwa mafuta. Aha. Alafu kama ni ya chemsha, baba utapenda.
Amen.
Hekima imekuwa applied in time. Time has been spent. So the way you present it is very critical. Na hiyo namalizia hapo, sitaendelea. Hata hawa athleticians, wale wakimbiaji wa mbio, ni practice before the day.
Amen.
They spend time. Wisdom. Twende ya nne.
Na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao,
Ngoja kidogo na
Na kusimamia kwao wangoje wake.
Services, attendance of his ministers, kusimamia kwao, kusimamia kwao. Watumishi wa Solomon leo ni watumishi wako. How do we serve people in Kenya? Sasa hii naongea generally. Generally, in your office, it depends. In your office, are you an usher? Kama baba pale, kama wale, are you an usher? How are they serving? Kwa sherehe, yule mliyemchagua kwamba yeye ndiye usher, ataserve vipi? Umempa mwongozo ama atawafeli? Uliyechaguliwa kusimamia kitengo fulani. Naambia habari ya usimamizi, maana Queen wa Sheba, Malkia wa Sheba aliangalia wasimamizi jinsi wanavyoserve, the security men, how services were rendered.
Amen.
Yule mama akaangalia yule binti kweli kabisa. Natumia neno ambalo mnalijua, ikawa kweli ni kiboko yake. Yeye alipata kiboko yake ni Solomon.
Amen.
Nasema huyu baba, huyu bwana ni kiboko huyu. Ameniweza kabisa.
Amen.
Maana everything inafanywa vizuri.
Amen.
Sasa yule mtu umemchagua katika sherehe yuko sawa?
Amen.
Wewe hupo, ni mtu umempa kusimamia. Wageni wamekuja, atasimamia vizuri. Before mfike kwa sherehe, yule mtu uliyemweka ni msimamizi wa kusimamia, anasimamia vizuri. Haya mambo ni hekima. Hii yote itaangaliwa wewe mwenye sherehe.
Amen.
Tusichukulie mambo kirahisi rahisi sisi tuliookoka. Mara nyingine tunadharauliwa. Mbwa jamaa waliookoka bwana mambo yao ni shagala bagala. Why do people look for professional? Kwa nini watu wanachagua watu waliosomea taaluma fulani? Ni kwa sababu yule imebidi sasa akae darasani afundishwe, aandike notes. Na ndio naona tunasema hivi, sikilize kwa makini. Kuna hii nafasi sasa hii ya elimu ya sasa. Mnahitaji CBC. CBC ni nzuri, the best education, best curriculum. Kama tungekuwa na facilitation kwenye mashule yetu from grade mnahitaji baby class, baby class, baby class, PP1, PP2, imeishia. Hakuna PP3. Grade 1. Kwa hivyo baby class, PP1, PP2, grade 1, grade 2 mpaka grade whichever. If there were facilitation, watoto wakafanya practical. Baba Jimmy, wakafanya practical katika kila grade, practical yake vizuri. Mwanangu, that is the best, this is the best curriculum.
Amen.
Lakini pesa yote imechukuliwa, watu wanakula hivi hivi, tuyaachie hayo. Sija nikaambiwa huyu baba tunamjua ameingilia siasa. Hata wakati tunaongea ukweli huwa mnasema wachungaji wameingilia siasa. Yaani nyinyi mnataka tukae pii, vitu viharibike, sisi tusiseme. Mnatuonea sisi wachungaji. Yaani mchungaji ameachiwa neno tu, neno tu peke yake. Mambo yaharibike, pesa ziliwe, zitafunwe, watoto wasiende shule, waende washinde tu wakicheza, pesa zimeliwa, hiyo grade hakuna, hakuna facilitation, hakuna practical. Pastor, usiguse hiyo. Washirika watakuelewa makosa nyinyi.
Amen.
Hii ni muhimu. Hii issue ya mtu kuachiwa, ndio unaona watu wanachukua mtu aliyesomea taaluma fulani, maana anajua hiyo service atasimamia vizuri na ataifanya vizuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Mwambie mwenzako usijidharau. Customer care. Tulisonga songa mbele tukawa na customer care. Do the customer cares really care for us? Receptionist, Kazi ya receptionist is the best. If you want to know a good hotel, hebu angalia huyo receptionist. Tulifunzwa kitu kinaitwa first rapport. First rapport. First rapport is very important. Ukiingia kwa ofisi hivi, utajua yule receptionist vile atakavyokupokea, ndio utajua the whole company ikoje. Si mtu umeenda umekaa, unaona hii J inaitwa J what kule Mamitu nani VJ wa watu wa miwani kule Mami anatengenezwa miwani zake VJ. Ukiwa customer wa VJ utakula, utakaa hapo. Ngoja nimalize kwanza. Wewe umeenda ofisini, umekaa, hata hakuna anayekwambia karibu, hata hakuna anayekuuliza have you been served, hata hakuna anayekuuliza what is your problem. Unauliza, na wewe angalia hiyo tune, na wewe ndio naona tunaenda hospitali yetu haya, tunakaa pale waumia, lakini wakaa pale. Wewe nao ndio unataka kutuonyesha waugua sana. Wewe nawe baba ndio sasa unataka kutuonyesha wewe ndio waugua sana kuliko hawa. Wewe mama nawe sikia. Lakini mahali palipo sawa, unaulizwa, hello, karibu. Have you been served? Have you been served? Okay. Another one. Aha. Hao ni watu wanajielewa. Hao ni watu wanajielewa. That's wisdom from the top person. These are very minor. Lakini hivi vitu ndivyo vinatumiza hapa Kenya. Umeenda benki, watu wote sijui wamepewa lifu, sijui munakaa. Namba inatajwa, pelekwa huko juu, pelekwa chini, huko ukifika watu wamerundikana kwa room. Serve people well in the church. Serve people well in the church. Serve people well when you have ceremonies. Hata hizi family, nyinyi mnasikia hii family gathering. Hebu panga watu, panga vizuri, waangalie waseme kweli. Tunashukuru Baba Jimmy tuko naye hapa. Siku akikukosa hukuweza sababu na shughuli za kikazi mahali fulani, watasema kama Baba Jimmy angekuwa hapa, hivi haya mambo hii hamngeona, angekuwa amemalizana na haya. Meaning the man of that wisdom is not there.
Amen.
Namaliza sasa. Hata nifikiri tamaliza the whole thing. Sitaki usinywe wewe. Nataka uende na appetite. Uende na hamu. Ukija una hamu. Nataka ni I want to retain appetite yako. Maana nikikulisha sana utaondoka, ya appetite imeisha. Sitaki iishe. Nataka uende ukirudi, najua yes, baba alifika wapi. Nataka kurudi leo. Wisdom.
Amen.
Even vile una serve wanao. Acha nitumie mfano wako. Maana una Jadon, una Jadon, una Joel na una Noel na mama plus plus. Hii hiyo sitting arrangement peke yake. Alafu kuna yule mdogo yuko wapi? Kuna yule bwana amekuwa bwana. Amekuwa. Na naye atafika mahali aanze kutaka kuwa recognized. Nyinyi mkiongea anapiga kelele. Maana nataka naye abe center of interest, mumsikize. Utaanza kuona anaongea. Sasa mpaka ukija wageni unajua Jadon atataka kujulika kwamba na yeye yuko. Na mpaka umshughulikie. That is all wisdom of a parent. Kujua age hata ya wanao, ya watoto. Ukija wageni najua anakukwaruza. Anakukwaruza maana una concentrate na wageni, yeye ni kama umemsahau. Anafanya fanya vituko kwa sababu nini? Mmemsahau na anataka pia yeye Hawa wageni wajue mimi Jadoni niko.
Na ni wa hapa.
Sasa na ni mimi ni wa hapa. Wao wanaona dadi na mimi nami ni wa hapa. Na ndio ujue mimi nami ni wa hapa. I will not give them time. Na utajua. Na utajua kweli. Hallelujah. That is wisdom of a parent.
Amen.
Tuseme nini?
Amen.
Nakusaidia.
Amen.
So mpaka leo keep and keep keep.
Hallelujah.
Wa Mungu. Wewe Mungu akusaidie.
Amen.
Hallelujah. Sasa hii mabank in the markets. Next time tatackle mavazi. Angalia, si mimi, I want to follow.
Amen.
Nani?
Na mavazi yao na yao
Mavazi yao. Kwa hivyo aliangalia pia mavazi.
mavazi.
Mimi nafika hapo, siendelee.
Amen.
Ninapoongea mavazi simaanishi nguo mpya. Simaanishi nguo ya boutique. Nisikize kimakini. Je, nguo yako ina pasi? Mimi nataka nikupe nishasema mara nyingi hapa. Nagusia hiyo mimi nikakae. Niombe. Tuabudu tuombe. 1973 74 shule yetu primary suruali ilikuwa ni kaki, kaptula kaki. Na hii nyingine ilikuwa rangi nyingine nimesahau. Yangu ikararuka raruka, nikaweka viraka. Viraka vingi sana mpaka ile kaki ikaanza kupotea. Si kwamba baba hakuwa na hela, lakini yule mzee alikuwa na usemi mmoja. Anasema nguo haisomi, mtoto ndiye husoma. Na ungempeleka mahali, hiyo ni nchi yake. Lakini na mimi nilikuwa namuona yeye, he was a very smart man.
Amen.
Yule mzee bwana akikuvalia suti utapenda mama bwana. Alafu aje Mombasa suti, aje Mombasa
Amen.
akuvalie tai and he was tall. Sasa nikajua mzee yuko. Mimi nami je, nilikuwa napiga Sunday pass ni ya makaa naipiga vizuri. Mpaka headmaster akanisimamisha parade. Akasema, kwa nini msiwe kama Musyoka? Nikasimama. Na mimi nikavaa. Nimesimama. Jamaa hivi. Ndugu yangu hapa hata inzi akipita amemaka. Inzi akipita hapa amemaka. Watu walikuwa wanasema. That was wisdom. Nasema hivi, si lazima ati uvae nguo mpya, lakini umemachisha, umepiga pasi, watu wanakuangalia. Kola ikikaa hivi, mwana wa kiume, kola hii ikikaa hii moja iko straight hiyo. Na msianze kujiangalia sana, mimi sijiangalia. Mimi nafika hapo leo. Na nitaendelea siku nyingine. Lakini ujue next utaingilia mavazi, mavazi ya wanao, mavazi ya mkeo, mavazi yako mwenyewe, mavazi ya mzazi wako.
Amen.
Kuna age inafika watu hawataangalia vazi la mzazi wako waseme ni yeye, watakukumbuka wewe ukiwa Mombasa, huyu ni baba yake fulani amevaa hivi. Tuachie hapo kwa leo. Tusimame kwa miguu miwili.